Naweza kupaleta ukaisoma hata Trois Rivières vizuri sana. Hii ndio mji wetu wa Trois Rivières. So tumeiacha huko Trois Rivières na mambo yake. Kuna hii hapa ni port kubwa sana ama ni bandari kubwa sana, poro ya Trois Rivières. Hizi zote hapa ni mitambo za kuinua meli ambazo ziko hapa Trois Rivières. Leo ni siku nyingine tena ya jua kali kali kali, my good people of Leza Family. Jua ni kali kupita kiasi, yaani ya leo ni kali. Sijui kama kitu ambacho nakuja kukitafuta leo mara nitakipata hapa. Kuna siku nilikuja hapa nikaambia nitarudi, so leo nimekuja tena. Lakini naona hii maua hapa. Ngoja nikuonyeshe kwanza. Si. Naona hii nchi venyewe ni nzuri. Yaani wanapanda maua inapandika. Maua inakubali. Hamna mtu wa kuivuruga, hamna mtu wa kuigusa. Yaani najaribu tu kukuonyesha kwanza urembo kabla sijakupeleka mahali ambapo nakupeleka. Kama hujasubscribe nikualike uweze kusubscribe hapa Leza TV. Hii ni channel ya Leza Family, hii ni channel yako inayokupatia maisha ya Canada bila filter. Unaona eh? Maua hii hapa. Mazuri. Yanapendeza kweli kweli. Eh? Msimu mzuri sana wa maua. So jua ni nyingi sana. Serikali ya Canada imeambia watu wakae mahali kwa park kama hivi, especially huku kwetu Quebec imesema watu wakae kwenye park hivi wapumzike. As usual, unaona watu wanavaa nguo karibuni nusu nusu uchi. So kuna kitu ambacho nataka kukiulizia hapa, sijui kama kipo ama ndio hakuna. So lakini tutaisubiri hapa tu. Leo itabidi niwaambie tu watu wangu, nimekuja kuangalia kama nitapata boti hapa. Kwa bahati mbaya nimefika hapa kama imesha cross. Kuna hii boti inakuaga hapa, nadhani kwa leo bado ingali, kama itakuwa ndio sijui. Ehe. Ya mwisho imeondoka hapa saa 8:30. Bwana, saa 8:30 bado. Trois Rivières Saint Angel. Tuone tuko hapa Trois Rivières Saint Angel. Alafu kuna nyingine ambayo itatoka tena Trois Rivières na saa nane na ya saa nane ya kamili imeenda, kisha itarudi hapa saa 8:30. Kutoka Saint Angel inakuja Trois Rivières saa 9 kamili. Hapa saa 9 kamili kuna nyingine itatoka tena hapa Trois Rivières inaenda Saint Angel. Sasa hiyo ndo tunasubiri hapa, tupande hiyo boti tu cross hiyo mto pamoja. Pesa wanalipisha pesa ngapi? $5 kwa mtu mzima. Ehe, wanaandika aller retour $5, aller 5 retour $5, sijui ni hivyo ya. Alafu wanasema enfant de 12 ans et moins gratuit, yani watoto wa miaka 12 na chini yake wataenda kwa bure. So watu wangu wale pale wamekaa hapo. Mama Leza Family, Denise Bembeleza na familia yake pale tunasubiri, na hawa wengine wazungu wote hapa tunasubiri kuweza kupanda hii boti ya saa 9. So tutakaa hapa hadi ya saa 9 irudi, afu tuweze kupanda. Leo nataka tukuwe na experience tofauti. Tumetembea sana barabarani, nimeonyesha video nikiwa kwenye ndege, ehe, nikiwa sehemu mbalimbali. Leo nataka kuwaonyesha video nikiwa navuka huu mto. Ni mto mkubwa sana. Tutaenda acha nijaribu kupazoom. Tutaenda huku. Naanza sasa kukuletea karibu hapa. Hawa wanakimbia kimbia, hawa wanafanya mazoezi hawa. So nataka tuende huku. Ehe. Kuna vitu vingi sana. Kuna hawa wako pale mbali, sio karibu. Ngoja nikuonyeshe. Nimezoom kabisa. Hii iko times 100. Hapa ndio tunaenda hapa. So acha nikuonyeshe ni wapi, nikirudisha nyuma kabisa hapa hivi. So unaona ni mbali sana, ni vile tu simu yangu na uwezo wa kuzoom. Nikiwa hapa, wale ambao wanatembea na zile motorboat kule huwezi waona mpaka nikuletee Taratibu ni wavute times 3 times 5, times 10 hapa, ndo hawa hapa tuko times 10 hadi nyumba za ile upande zinaonekana. Huko ndo tunataka kwenda. Nikikuja hapa nitafinya times 20 tuone kama tutaona kila kitu ndani ya hii nyumba. Sema mkono wangu unashake hadi napoteza image. Hapa ndio tunaenda, yani huku ndio tunataka kuenda huku Saint Angel pamoja. Ni mbali kweli kweli, ni huko mbali. Nikirudi nyuma kabisa kwa normal camera hapaonekani, lakini nikitumia zoom lens za simu yangu ndio naweza kupaona. Hiyo ndio utamu wa Samsung S25 Ultra. So mtu wangu wa nguvu, stay tuned. Acha tukae hapa mkao wa kutulia pamoja na hawa wazee wengine hapa tuweze kusubiri hii boti ikuje. Leo tumeamua liwalo na liwe, lazima tu cross. Lazima tu cross mto twende upande wa pili. Kama ndio unajiunga na Leza Family, we ni mgeni mahali hapa, tulikupa sema ya kuwa tutahakikisha tunakupatia maisha ya Canada bila filter, hatufichi chochote, tutakuonyesha kila kitu. Kama kuna furaha tutakuonyesha furaha, kama kuna mateso tutakuonyesha mateso ya Canada bila wasiwasi. Stay tuned. Hawa wamefika, it is time na sisi kucross. Okay, maintenant c'est là on fait l'enregistrement ici. Wanafanya registration hapa. Kujeni huku sasa.
Because it's our last trip, I think.
Tunalipa hapa ili
But in another situation, yes, it's better. So if we come early, so we can know how many people is on the boat.
Okay.
So yeah, we are getting the.
À droite là?
So four adults, three kids.
Yeah, four adults, Three kids, three kids, four adults, but only.
Okay.
Nerede çocuklar nerede? Emi nerede?
So guys, nataka kulipa eh?
Yeah, four adults.
Nataka kulipa
Nora nerede?
Nora burada.
Direkt yukarı oturacağız.
$20, sio pesa mingi. Nataka nilipe hapa ili tuweze kuvuka hii mto bwana. Tumesubiri sana. Tumeleta Lamidi, how do you feel? Good. Now you want to cross the river?
It's her first time. My first time.
You just gotta here in the bib. Go. Thank you. So this is your four tickets. And for the kids there's none.
Okay.
So this is for the comeback.
And this is a round trip ticket.
Exactly, round trip. So Exactly.
At 4 o'clock, right? The last one is 4 o'clock?
Exactly.
Okay.
Thank you.
Hello.
Bonjour.
Bonjour. Oui, c'est combien aller-retour?
Et 10 $ aller-retour.
10 $ par personne.
C'est ça. Par personne, les enfants, ça c'est pas payant.
Ok.
Donc, Maria, ça sera pas bien long.
Deux adultes. Hein?
4 y 3, 4 y 3.
On ne prend pas l'argent comme ça.
Et oui, on les prend. Ça sera pas bien long.
Oh.
On est 4, 3, 3 enfants. Si.
Wait.
C'est bon. Donc, vous êtes deux adultes, deux enfants?
Oui, deux adultes, deux enfants.
Parfait. Ça marche. Donc, Maria, deux adultes, deux enfants.
Oui, aller-retour.
Je vous donne vos clés. Et voilà.
Merci. Yeah, so
Merci beaucoup.
Twende tena.
wadau ndio hivyo sasa eh. Twende sasa. Chukua tiketi ama tiketi zetu hizi hapa mbili, ya kwenda na kurudi. Acha twende tupande, wai twende tupande nafasi ya juu kwanza. Mimi nilikuwa natafuta hiyo nafasi ya juu sana, ndio watu wa Leza TV waweze kufaidi. So we are going to cross the river to the other side. Aha. Ndani kuko hivi. Bonjour monsieur. Okay. Hivi ndio ndani kuko. Tunapandia stairs wapi? Okay. Ndani kuko hivi, watu hawajakuja ndani. Sorry Plami. So mimi nataka kupanda huku juu. Aha. Ili niweze kufurahia maisha. Lazima nikae Nikae kwa kona hivi. Tulikuwa tunakimbia jua, sasa huku nje tatumaliza. So tushakuwa ndani ya boti wadau, as you can see. So tunasubiri boti ijae, ikifika saa 9 sisi tunaondoka. Finally. Unaogopa tena? How do you feel? What about you? Good. Najua inatuchoma, tumekuwa weusi. Tumekimbia jua lakini hapa ni Mobange na jua. Mama najua. So tunasubiri tuvuke twende Saint Angele. Tuone huko Saint Angele kuko vipi watu wangu wa Leza TV. Yeah, nimesema moment zote ni vizuri kuzi experience. Wafaransa wanasema il faut l'avoir goûté pour ne pas l'oublier. Au sio bwana? Kukuhakikishia kwamba huu mto ni mkubwa. Unaona hii meli eh? Unaona haya makontena ndani ya hii meli hapa. Hapag, sijui ni Hapag. Hapag Lloyd, kama ni Lloyd, kama ni Lloyd. Unaona hii meli hapa na nyingine hii hapa inaitwa Federal ya Maska. Hii hapa. Nyingine ile hapa. Huu mto sio mto mdogo, ni mto mkubwa sana. Zinapita meli kubwa, hii inaunganisha inaenda hadi ndani ya Pacific Ocean. Oui, oui.
I get scared.
Bouger un peu. So si tuko hapa ndani tunasubiri watu wanaendelea kuja afu tuondoke.
Ay Allah Allah. Ya nasıl bir şey bu ya?
Sasa kurudia kama sijui kama tutashuka kule. Ningekala ile side yako.
Nasıl bir şey bu?
Mimi nikae katikati eh?
He?
Ndio nakuwa nageuza vizuri.
Dünya kadar adam var.
Yo, kama kawaida watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Tunasubiri mambo yaanze, sisi tuondoke hapa. As you can see. So kwa kuwa kuna joto nyingi sana, serikali imetaka iwe hivi. Kofia ya Denise wazungu wanaipenda, maana yake mbaya sana.
Washaniuliza sana, ningekuwa nazo mfukoni tu na wauzi.
Ningekuwa nazo ungeuza sana. Njeria shafikiria biashara ta. Yaani Njeria ameulizwa tu. Njeria ameulizwa kuhusu kofia, ashafikiria biashara.
Hii zawadi kutoka kwa mamangu.
Anama mami ndio alikutumianga.
Alijua kwenye nakuja kuna jua. Nilipatiana nikakuja naye.
Ulikuja nayo? Ulikuwa ushajua kama Canada kutakuwa jua kubwa hivi?
Nikaa alikuwa ameona maono ya mbali.
Oui, c'est bien. Oh, yeah. So ndio hivyo wadau. Hiyo kofia alipewa na mami, mama yetu, our number one fan. Anapenda sana video zetu na sisi tunamsalimu sana mchungaji Esther. Anafanya vizuri sana siku hizi TikTok. Ukitaka kupata mahubiri ya ukweli, fuatilia TikTok ya Pastor Esther. Hey, yaani mimi mwenyewe hizi siku nilifika Canada nilikuwa na hamu ya Injili. Kuanzia pastor aanze kupost sasa mahubiri ambayo niko naiona TikTok, najisikia ni kama bado niko nyumbani.
Najisikia ni kama bado niko kanisani kwetu pale Redeemed Gospel Church Inako. Inapendeza sana. Stay tuned tunaposubiri kuondoka. So kapteni wetu pale kama unavyoona nguo yake imeandikwa equipage. Huyo hapa tayari yuko ndani. Our captain ana make sure safari hii inaanza rasmi. Ameshapiga honi ya warning ya kutuonyesha kwamba muda wowote kuanzia sasa tutakuwa tunaelekea kule ambako tunatakiwa kwenda. So niangalie framing. Yeah, kwa hivyo as you can see now tuna move, tunataka kuelekea. Kwa hivyo kama uko pamoja na sisi na ulikuwa unasubiria hii good moment, tunataka kuondoka. Yeah, nita make sure na kuonyesha kila kitu. So ndio hivyo mtu wangu wa nguvu, as you can see safari imeanza. Tunapiga turn. Oh, kumbe tulikuwa tutani hivi eh? So
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Alper? Karşıdan dön dolaş önemli değil. Şu küçük tur bile muazzam bir şey yani. Şu küçük tur bile.
inatoa. Tunatoka huko,
Gemilere bak. Burası liman.
tunatoka huku, as you can see pale ndio tulikuwa. Yeah. Tunatoka pale. Pale ndio sisi tumetoka pale hapo. Exactly hapo. Yeah. Kuna ndugu zetu pia hapa wa Afrika wanapiga piga picha za upendo pia huko ndani.
İskebeyi 1,5 saat.
Kama unaona captain huyu huku anaendesha huyu mtambo huku ndani. Tunaelekea huku huko mbele ndio tunaenda. So nataka kuona ni dakika ngapi ambazo tutazichukua ili tufike. Lakini sio sisi peke yetu, kuna wengine wamekaa huku chini kama unaweza kuona. Na ile pale ni navigator ambayo anaitumia kama GPRS kuweza kunavigate. Yeah. Na pale naweza kuona Trois Rivières kwa karibu sana. Hii hapa. Hii hapa Trois Rivières. Trois Rivières nikiwa kwa maji naweza kuiona vizuri sana. Na ule pale Plamedi. Plame. Na hii hapa ni bendera ya Canada inapepea tukiwa tunaelekea huko mahali ambapo tunataka kwenda kupaona Saint Angele. Aha. Hii hapa nayo ni Ile Saint-Quentin. Hapa ndio pale ambapo yule msichana wa Kongo alifia, Alexander Diengo Lumbai hapa. Hii yote hapa ndio plage ama ndio beach. Hapa ni beach. Unaona watu wengi sana wako beach na kuna michezo mingi sana inafanyika hapo. Hii ni kwa uwezo wa zoom, sio karibu, ni mbali nikiparudisha hivyo, lakini naweza kupaleta ukaisoma hata Trois Rivières vizuri sana. Hii ndio mji wetu wa Trois Rivières. So tumeiacha huko Trois Rivières na mambo yake. Kuna hii hapa ni port kubwa sana ama ni bandari kubwa sana, poro ya Trois Rivières. Hizi zote hapa ni mitambo za kuinua meli ambazo ziko hapa Trois Rivières. Ndio maana wako na park meli kubwa kubwa kama hizi. So nadhani pia imekuelimisha kitu fulani. Na pale ndio mto mwingine unatokea unaitwa Saint, hapa mahali unaona hizi boti nyingi nyeupe inaitwa Saint Maurice, Riviere Saint Maurice, na iko na bridge hapa ambayo inavuka ikielekea Cap de Madeleine. Sasa hapa Saint Maurice ndio mzungu alipita na hii meli hapa, akaona huu mto pale ambao umejigawa umetokea tena hapa hivi kwa chini, akasema ameona mito mitatu, lakini ni ule mto mmoja pale, ni ile river moja ambayo inaitwa Saint Maurice. Hii hapa ndio ilijigawa kwenye ikijoin hapa kwenye hii flavor ama hii river kubwa ambayo tuko ndani sasa hivi. Sasa mzungu alipopita hapa na meli akitokea Europe akaona kama kuna mito mitatu, ndio maana huu mji unaitwa Trois Rivières, yaani mito mitatu, Three Rivers. Hii jina imetokana na huu mgawanyiko wa mto wa hii mto ambayo inaitwa Saint Maurice, hii hapa ikiingia ndani ya hii hapa ya Saint Laurent. Sasa mzungu aliona hapo, akaona pale chini hapo kuna mto mwingine kama unatokea na unaingia ndani ya hii, na kwa chini ukiangalia wapi chini hapa kwenye ukifatanisha na hii kitu ya green hapa kule mbele pia kuna kama mto mwingine unaingia ndani ya hii mto moja. So mzungu akafikiria ni mito mitatu ambayo inaingia kwa mpigo ndani ya mto mmoja, akapaita Trois Rivières. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ni mto huu mmoja tu huu hapa ambao unaitwa Saint Maurice ndio ulijigawa mara tatu wakati ulikaribia kuingia ndani ya hii river kubwa ambayo ama fleuve kwa Kifaransa ambayo inaitwa Saint Laurent. So sisi tumefika upande wa huku. Mimi nimeingia huku ndani ili nikuonyeshe kwamba tumefika hapa Saint Angele. Aha. Huku ndio tulikuwa tunakuja upande wa pili. Nilikuwa nakuonyesha historia ya Trois Rivières kule. Lakini pia kuna ile bridge kubwa pale sija kuonyesha, inaitwa La Violette. Ni bridge kubwa sana. Inatokea Trois Rivières ikienda Drummondville, ikienda Victoriaville na miji mingine ambayo inapatikana karibu na hii town yetu ya Trois Rivières. Lakini hii bridge ni kubwa sana, ni ndefu sana, inaitwa Bridge La Violette. Yeah. So tumefika upande wa pili. Imekuwa experience muhimu sana, kila mtu amefurahia. Aha. Meli hii boti yetu inapoenda kufanya kupark ili at least tuweze kushuka tuangalie upande afu turudi pia.
Yani burası bildiğin kara ya. Biz Montreal'den geliyoruz ya, Lévis üzerinden bu işte yani. İşte buradan Lévis sonra.
So tunasubiri tuweze anza kushuka sasa, tuelekee chini. Kwa kuwa urudi na sisi tutarudi tu pamoja na wewe tena, mtu wangu wa nguvu. Tunasubiri kapteni amalize kufanya mambo yake hapa ndani, aturuhusu tushuke. Tutashuka tu pamoja na wewe kama kawaida, ni kuonyeshe kila kitu ambacho ungetaka kukiona huku. Lakini huku pia kuna staili kama hii hivi. Sisi sijawahi kufika huku, ni mara yangu ya kwanza.
So nitafurahia sana kama nitakuonyesha pia hali ya mambo jinsi yalivyo upande huu wa huku. So tunaanza kushuka, nadhani bado hawajafungua. Acha nishuke huku chini ndio pia nikuonyeshe jinsi huku kulivyo. Ndani iko hivi. Nichukue fursa hii kukuonyesha. Ukitaka utakaa mahali ambapo unataka. Sijui nikirudi nikae huku chini ndio nikuonyeshe vya chini pia, lakini chini kuna joto. Naweza taka nikae huku chini pia. Itapendeza sana. Nitauliza watu wangu. So sisi tunaanza kushuka, acha niwasubiri nao wakuje tushuke pamoja. Mnaonaje tukirudi tukae huku chini?
Tukirudi tutakaa huku chini, huko juu nako.
Huko juu kuna jua inatuchoma, tutakaa mahali kwa tutakuwa tunaona maji kwa karibu.
Jua inatuchoma kweli kweli.
Sawa, ndio hivyo watu wangu wa nguvu, sisi tunashuka sasa, acha tuangalie huku nje kuna nini. Aha. Tujue kama tutakuwa na muda hata wa kubite japo hata kama ni ice cream, maana nilikatazwa ice cream, lakini kwa joto ambayo iko huku. Uliweka zile receipt vizuri? Ndio tunarudi nazo. So unashukia ndani ya maji, unapanda hizi ngazi kutoka ndani ya maji. Boti yetu hii hapa.
Kuna kunajiita?
Ha? Saint Angel. Saint Angel.
Endelea kurudi nyuma. Nitakapokuambia basi.
Tumeshafika Saint Angel. So acha tu relax kidogo bwana. Tuangalie Saint Angel iko vipi. Tufurahie maisha ya huku Saint Angel. Saint Angel kuna hii tower hapa. Sijui ndio control tower. Hii ni control tower ama ni nini? Sijui kama wanalipisha kupanda ndani. Mimi nakwaga mkorofi. Naweza amua nipande ndani nikuonyeshe kila kitu mimi. Ha? Is it free? Sasa nikipanda ndani hapo aniache. Ona. Watu huku ni wengi pia. Wanafurahia furahia tu maisha huku. Watu ni wengi wenye wanakuja kucross. Wengine wana cross kabisa wakienda manyumbani kwao. Leo Sunday wanavukaga kama wa mabike. Walikuwa Trois Rivières, wamemaliza shughuli Trois Rivières, wanarudi. Ukitaka kurudi pia tena unarudi. So sisi tuna time tu ili tuweze kurudi naye. Bado kierere yangu inanitumana tu kwenye hii tower hapa. Niangalie kama ni bure nipande. Unaona? Wale pale wanavua zao samaki. Wana enjoy kuvua samaki. So at least ninaweza kuonyesha Trois Rivières kwa mbali. Hii hapa. Hii hapa ni Cogeco. Ehe, inaitwa Amphithéâtre Cogeco Trois Rivières kwetu kule, kama nilivyokuwa nakwambia. Huu mto hapa kwenye hii bridge, kwenye hii daraja hapa, huo ni mto ambao unaitwa Saint Maurice. Huo ndio unajigawa mara tatu. Unaingia pale. Ehe. Ukija tena kama hapa hivi, pale pia kuna tumeli tuboti tunapita pita hapo. Kuna tena kama mto unachomokea tena na ndani kule. Huo pia nao ni hiyo mto moja kama nilivyosema. Afu kwa chini pia kule chini hapa kunaonekana tena mto. Kwa hivyo ni mto mmoja umejigawa mara tatu, ndio maana jina la Trois Rivières likapatikana. So hivyo ndio historia ya Trois Rivières ilivyo. Ni ile mto mmoja pale. Unaona ile bridge tunapitaka tukienda kwa kina Tipson. Hii hapa. Ile mto ilijigawa mara tatu ikaingia hapa ndani. Sasa mzungu alikuwa anapita hapa na meli hivi akienda hivi. Akaona mto mmoja hapa, akaona ingine pale vile, akaona ingine pale chini. Akajua ni mito mitatu. Ndio akaita Trois Rivières. Kumbe ni mto mmoja ambaye umejigawa. Acha nipande hii tower faster faster kabla Hatujaanza kurudi. Sijui ni saa ngapi. Acha kwanza niangalie saa. Aha. Sawa. 15 minutes. 15 minutes. Nisije kuachwa huko. Nataka nipande hii tower hadi juu kabisa, faster faster. Tuone mji wa Saint Angèle kwa juu, kupigie kama drone shot. Faster faster. Ni ndefu. Unaona ile bridge pale? Hii hapa inaitwa La Violette. Daraja la Violette, Pont La Violette. Ndefu sana. Haya. Acha kwanza niangalie kama wameanza kupanda. Bado hawajaanza kupanda. Haya. Acha niendelee. Niko karibu mwisho nadhani. Na hema ni parefu. Nadhani ulipaona kuanzia chini. Parefu sana. So ndio huku sasa. Nishafika. Hii hapa ni meli iliyotuleta kama drone hivi. Aha, hii ni Saint Angèle. Hii ni tent, sijui ndani ya hii tent kuna nini. Safi sana. Denise niliwaacha hapa chini. So mimi niko kwa juu sasa. Kuna upepo. Hii hapa ni Trois Rivières. Ile pale. Hapa ni town ya Trois Rivières, ndio town center pale. No. Na nyinyi umekuja huku? Hata nyinyi mmenifuata huku? Tutaachwa. Yaani tuko juu kabisa. Tumepanda mbinguni. Tuko juu ya town kama unavyoona. Juu sana. Unaona huku ndio tuko. Plamedi, umekuja kwa tower. Mlete hapa kwa kioo. Come and see here. Come. I'll hold you. See. You see the view down?
Wow.
Wow.
Wow, it's bigger than me.
It's bigger than you. Na huu ndio mto mzima sasa hii hapa. We. Kunaogopesha?
This is Canada.
Kuna hewa safi, ni kwa mtu anaishi hapa juu.
Canada.
Aka ndio ka town ka Saint Angèle. Tu vijiji tudogo kama utu. Leo nitavuka huku siku moja nikuje nitafutie watu wangu kazi kwa vijiji kama hivi. Unajua nilikuwa sijawahi fika hapa Saint Angèle na ni karibu sana. So nitakuja Saint Angèle kwa sababu yenyu watu wangu wa Leza TV na Leza TV Family. Yep. Na hapa kuna historia nzima ya hii Saint Angèle ndani ya hii tower ndefu sana. So nimekuwekea historia hii hapa ya Saint Angèle uweze kuisoma taratibu kwa kupause TV yako. Ningeweza ningekusomea mtu wangu, lakini sasa naogopa nisiachwe, nikiachwa nitalala huku. Na nimekuja na boti ya mwisho, yani hii ikirudi basi wanakuwa wanafunga kazi. So hivyo basi siwezi kusubiri zaidi ya hapa. Jisomee historia hii hapa kama unaweza kusoma Kifaransa, basi itakuwa jambo la kupendeza sana. Mimi nimeshuka, tuweze kurudi mahali ambapo tumetoka. So cha turudi taratibu tukiwa tunashuka kwenye hii tower ndefu ambayo nilikuwa nimeipanda kwa nia na mazumuni ya kuonyesha. Alafu inaweza hizi stairs zake zinaweza kukuchanganya kwa sababu ni mashimo mashimo na ni parefu. Yaani ukiangalia unaona chini, yaani unaona hadi mwisho. So inatia hofu na uoga kidogo. Yeah. Experience ambayo kuna pia town mbalimbali huku. Kuna Saint Gertrude, alafu kuna Bécancour. Bécancour ni karibu sana, ndio ya pili. Nadhani nikiteremka chini tutapata historia ya Trois Rivières. So hii hapa ya Bécancour, pale juu kuna Saint Angèle. Nadhani kuna ile ambayo nimevuka hapo Ambayo ni historia namba 4, namba 4, maana namba 2 na namba 3 ziko hapo. So hii hapa ni namba 1, bado ni historia ya Bécancour. So labda hii Saint Angèle inapatikana ndani ya Bécancour. Unaona Bécancour inazidi kuonekana sana. Historia namba 1 inaitwa Ville de Bécancour. Wanaandika pale l'histoire de la ville de Bécancour commence à 1962 avec l'annonce du projet du gouvernement du Québec d'implanter une sidérurgie sur le territoire de la paroisse de Bécancour. Pour réaliser ce projet, le Trust General du Canada fut chargé d'acheter toutes les propriétés des rangs couronniers et du Petit Chanel d'en bas ainsi que celle de île Montenso, soit 96 fermes pour un total de 7650 carré ama ni acres, sijui. Ndio hiyo watu wangu, soma mwenyewe Bécancour. Itu tumatown tumejipanga hapa. Kuna Saint Grégoire, kuna Saint Angèle de Laval, kuna Précieux Sang, kuna Saint Gertrude, afu kuna Gentilly ama oui, Gentilly iko pale pia. So kila kitu kimeandikwa hapo. Hiyo ndio historia kwa ufupi. Unaweza kuisoma zaidi kwa kutumia vitabu vya historia ya Canada ama kwa utafiti utakaofanya wewe binafsi. Mimi nilikuwa huku nimeshuka, nimemaliza. Nataka kukuonyesha tu hii tower ambayo tumeipanda. Mwanzo wake ni hapa hivi. Ehe, hivyo hivyo hivyo. So tumekuwa hapo kabisa, hapo ndio tumekuwa nikikuzungusha zungusha hapo na kuona yale ambayo ulipata kuyaona hapa Canada. So tukiwa tunasubiria safari ya kurudi, ningepata sehemu nipate japo ki ice cream. Sijui watu wangu walienda wapi, ingekuwa vizuri zaidi. Denise ashafika kwenye ice cream, hawezi kosa. Hawezi kosa. Hawa hapa wanavua tu samaki. Sijaona kama kuna samaki yoyote ambaye wamempata, tungeangalia. Na hawa mara nyingi huwa hawakuli samaki, wanavua tu kwa kujifurahisha. So acha mimi pia nitembee hadi huku ambako kuna kuliwa ice cream, nione kama na mimi naweza kujipoza. Jua ni kali. Saa hii ni saa 10 jioni, saa 10 kama na nusu hivi, tukisubiri kurudi upande wa pili wa kwetu sasa wa Trois-Rivières, tukitoka huku Saint Angèle, mahali ambapo tumekuja kutembea leo. Safi sana mtu wangu wa nguvu wa Leza TV, wewe ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu Leza Family, una subscribe kila wakati, una make sure unapata update za mambo kibao. Mnakula ice cream sasa? Me.
I need that. Oh, you need that.
Na ya Shanstere.
Nipe ice cream time.
Yaani umeamua mambo na afya ewani.
Like that. Yeah. No, okay, penye. I see you. Alright. Go and sit there.
Then mwende tuende tukae kule karibu na nani?
No. Lipa sasa.
Mimi nilikuwa juu ya mlima ningelipa. Acha nilipe.
La petite ou la régulière? C'est la petite. La petite. La régulière.
Siku hii jua utaivumilia hivi kweli tutakauka.
Na alikuwekea mingi.
Oui, c'est combien au total?
J'avais dit ça dans l'instant. J'avais arrêté de dormir.
10 et 99.
Ah, on peut faire 10. On fait 10? On fait 10.
Okay, merci.
C'est correct.
Merci. Amenipunguzia, ilikuwa imekuja kumi na karibuni 11, lakini amenipunguzia hiyo $1. Merci beaucoup. Kama kawaida we are going back. Tunarudi nyumbani kwetu Trois-Rivières ndani ya boti hili hapa. Sijajua inaitwa aje hii hapa, sijui kama ni MV nini. Hii ni MV nini? MV Mwanza, MV Ukunda, MV Nyerere. Croisière AML. Mwe tukufe na baridi huku chini na tukufie na joto huku huku. Twende pale mbele kabisa kwa mapua. Pale mbele kwa mapua. We are here guys. Going back.
Kwani ushaanza kwenda?
Bado. Tatoka.
Nasikia nika inaenda.
Tumeamua saa hii turudi chini chini hivi. Denise.
Hapana, kwani kila saa.
Oh. Na
Notre prochain arrêt sera à Trois-Rivières. En cas d'urgence, veuillez écouter les consignes des membres d'équipage. Pour votre information, les vestes de sauvetage sont sous les bancs et les postes d'évacuation sont au pont inférieur arrière. Merci et bonne croisière. Welcome aboard the AML Suroît. Our next stop will be at Trois-Rivières. Listen carefully to the instructions of the crew to inform you on what to do in case of emergency. Note that the life jackets can be found under the benches and that the evacuation stations are located on the lower deck after.
there will be no emergency. Hakuna emergency.
Thank you and have a nice cruise.
Thank you so much. Peace. Tunaambiwa ya kuwa tunaanza safari yetu moja kwa moja kuondoka Saint Angèle tukielekea Trois-Rivières. Hivyo basi tumeelekezwa ya kuwa endapo kutatokea na dharura kuna life jacket hapa chini ama sauvetage chini ya viti ambavyo tunavikalia, kama unaweza kuzispot kwa chini pale, ili tuweze kujisaidia nazo na pia kusikiliza ushauri wa timu ambayo ni equipage ama cabin crew ambao tuko nayo hapa ikiongozwa na captain wetu kule juu. So hivyo basi safari yetu inaanzia hapa, from here to Trois-Rivières. Nimeamua kuja kukaa hapa leo kwenye pua. Tunaanza kusonga as I can see kwenye pua ya boti hii karibu sana na maji, ili niweze kukuonyesha view kwa karibu sana ya kule ambako tunatoka na kule ambako tunaelekea. Najua very soon tutageuza pua la mimi niko kwenye pua kabisa, unaona nimekaa chini sasa kwa chini ili nikuonyeshe maujanja ya chini ya meli hii hapa. Lakini huku ndio tulikuwa Saint Angèle hapa hivi, tumeweza kupata nafasi mzuri ya kufurahia mandhari mazuri ya Canada, lakini pia tumeona vitu kama hivi kwa karibu sana. Huyu ni mtu mmoja ndani ya meli, tajiri fulani anaenjoy maisha. Huku sio magari tu watu wako nayo, lakini pia wana maboti kama hayo ya kuenjoyia maisha. Kuna wengine wenye motorboat ndogo ndogo kama hizi. So as you can see, tuna turn, tunageuka. Unaona ile daraja ya La Violette vizuri kwa karibu sana, nikikusogezea hii hapa. La Violette Wow, kuna upepo, hewa inakuwa safi. Now you can feel the wind. Aha. Ndio hivyo wadau, along Lilo mavitu yawa. Aha. So tunasikia utamu wa chini, tulikuja juu tunarudi chini. Watoto wanafurahia. Now you can feel happy, Chancellor. You feel now you are in the water.
Hapa ndo kuna utamu
Hapa ndio kuna utamu sasa. Hapa unaona hata kuna upepo kabisa wa kurudi eh? Oh my God. Oh my God. Yani hadi raha.
Leave it like that.
Asante sana nyie ambaye mmefuatilia taarifa yetu, mmefuatilia video hii kuanzia mwanzo wake hadi mwisho, tukiwa tunatoka hapa Trois Rivières tukienda Saint Angel, tukiwa tunarudi tena kutoka Saint Angel tukiwasili hapa Trois Rivières. Tunasema asante sana kwa sababu umekuwa mwanafamilia wa Leza TV, haujachoka kutufuatilia, haujachoka kufuatilia vipindi vyetu. Stay tuned. Subscribe hapa kama huja subscribe, kama video hii imekufurahisha like video hii. Kama uko na chochote cha kusema niambie kupitia comment section, tukiwa tunasubiria mipango ya kazi iendelee. Kazi inaendelea, application ziendelee, tengeneza CV na cover letter, kaa tayari kwa sababu ya kazi Canada. Kama video zetu zilikupita hukupata nafasi ya kuona video ambayo tulifanya nyumaye, basi itakuwa inapopu upande hii hapa. Ni upande gani? Tuseme hapa. Itapopu hapa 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 kwenye screen ya TV yako ama ya simu yako. Stay tuned, mtu wangu wa nguvu, be blessed. Mungu akubariki sana na kutakia kila laheri. Maisha ya Canada bila filter ndio habari ya Leza Family. Peace.